Anacheza nyumbani.
Bado matumaini yapo ya kutosha.
Matumaini ya Simba kuchukua ubingwa ni makubwa. Nani anayekudanganya? Na mtu anayekwambia Yanga ni bingwa huyo hajui mpira. Ubingwa sasa hivi una mwenyewe. Simba anaweza akachukua ubingwa au Yanga akachukua ubingwa. Mechi hii ya leo ni mechi ambayo katika zile mechi 10 Yanga punguza 2. Sisi tukicheza kesho tunapunguza 2. Maana yake nini? Zitabaki 8. Kwa yeyote yule anaweza akafungwa, yeyote yule anaweza akatoa sare na Simba akachukua ubingwa. Na nafasi kubwa tunampa Simba ubingwa.
Kuna kauli umesema kwamba kwa zile mechi za Yanga punguza mbili, hizo mbili zimeenda wapi?
Si zilikuwa ni 10. Kama ni 10 zimechezwa 2. Kama zimebaki ngapi? Zimebaki 8. Kama zimebaki 8, kuna TRA, kuna Azam, kuna wengine tena ambao mimi nategemea Yanga atadondosha. Kwa hiyo mtu akikwambia Yanga ni bingwa huyo hajui mpira.
Kwa hiyo imani yako.
Safari bado ni kubwa mno.
Lakini kumbuka hapo TRA na Azam, Yanga itakuwa nyumbani.
Yanga hata kama angekuwa wapi, kwa makosa ambayo nimeona leo, leo kuna makosa yamefanyika sana. Na yani unakuta huyu nani captain wa Yanga Afrika anafanya makosa mengi sana.
Bakari Mwamnyeto.
Ya anafanya makosa ambayo kukutana na timu ambazo zinajua kutumia makosa, zile zote ni kujiadhibu. Umeelewa? Kwa hiyo muda unavyozidi kwenda, nafasi kubwa anayopewa kuchukua ubingwa ni Yanga na Simba. Lakini je, Simba unampaje nafasi wakati Yanga iko juu ya pointi 5? Simba unampa nafasi kwa sababu Yanga mechi anazokutana nazo tofauti na Yanga ambazo mechi atakutana nazo. Yaani Simba mechi atakutana nazo tofauti na Yanga ambazo mechi atakutana nazo. Ndio tunaipa nafasi Simba kuchukua ubingwa. Simba inasema mpaka hapo.
Kwa kiwango cha Allan Okello umekionaje mchungaji wa
Okello magoli anayofunga ni magoli mepesi. Goli ambalo mpaka sasa hivi ambalo linasemwa na dunia nzima ni goli moja tu ambalo ni goli la Chama. Magoli yatafungwa, lakini bado wanalazimika wafunge goli kama Chama alilofunga, ambalo BBC wanalisema, Sky News wanalizungumza, Al Jazeera wanalizungumza, CNN wanalisema, ndio goli bora ambalo goli hilo limetangaza AFCON, limetangaza Simba, limetangaza nchi, limetangaza na Chama mwenyewe ambaye amefunga goli.
Lakini wanavyosema wao wanajangwani wanasema kwamba unaposikia lile goli unasikia goli moja. Je, Allan Okello tunaangalia mchango wake katika magoli ambayo ameweza kufunga na assist ambazo ameweza kutoa, yale kuibeba timu kwa ujumla. Na mimi kwamba ukilinganisha hilo goli na ukalinganisha Allan Okello mchango wake tunaendana.
Goli moja la Chama sasa na magoli yote yamefungwa. Goli la Chama alilofunga pale Meja Isamuhyo ni sawa na goli na magoli yote ya ligi kuu yamefutwa, kwa sababu ndio goli ambalo linasimuliwa na dunia. Kaka, ukiona CNN wanaposti swala lako, wanasimulia swala lako, mpaka CAF wanasimulia swala lako, FIFA wenyewe goli hilo leo wanasimulia, na kuna wasiwasi goli hilo likawa goli bora la dunia, maana sisi tuko duniani, hamjisahau, sisi tuko duniani na sisi ni wanachama wa FIFA. FIFA wakitoka katika magoli bora, la kwetu inaweza kuwa goli bora ambalo goli hilo limetoka upande wa Simba Sports Club na aliyefunga kafunga Chama. Kwa goli hilo moja inawezekana Simba akapata heshima kubwa duniani na Afrika kwa kupitia goli moja ambalo Chama kalifunga. Yeah. Asante sana na Mungu awabariki sana.
Sio ya kwetu jamani.
Chama tunayemjua sisi ni mzee, lakini mwalimu ndo kasababisha Chama.
Yule sio mwenye.
Umemuona mwalimu wetu wa leo?
Tuanzie hapo kwanza.
Wewe Dada Deke Mourinho.
Mourinho huyo. Ulikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapiga kelele sana, Pedro Gonçalves anapaswa kuondoka, na viongozi wakakusikiliza wakafanya maamuzi ambayo ulikuwa unayatarajia.
Naam.
Kutoka kwa kile ambacho Pedro alikuwa anakifanya na leo, nini ambacho kimebadilika kwa mtazamo wako?
Kwanza tuwashukuru viongozi wa Yanga kwa kusikiliza kilio cha mashabiki wengi ambao wanaofuatilia mpira na wanachama kuhusiana na mwalimu wakafanya maamuzi. Tunamshukuru, lakini tunamtakia safari njema. Lakini kile tulichokuwa tunakitaka sisi ilikuwa ni kocha Mourinho akae pale, kwa sababu uwezo wake tunaujua. Nataka niwaambie mechi ya Yanga na Azam pale New Amani, ile mechi aliyeisimamia ni Mourinho. Dakika 25 Azam tumemkosa goli 6, tumemfunga goli 2. Wote mashahidi. Sasa leo hii nilitegemea kuona pila safi. Wengi hamjui aliyekuja na mfumo wa gusa achia twende kwao kipindi ya Yanga iko chini ya German Machine alikuwa ni Mourinho. Leo hii umeona kuna pasi zilikuwa zinarudi nyuma, lakini ilikuwa ni gusa achia twende kwao. Huyu ni mwalimu by professional, anaweza akaifundisha hata Barcelona.
Kwa hiyo wanaomfananisha Mourinho na Pedro unawaambia nini sasa?
Tunachowaambia ni kitu kimoja, hawa ni familia ilikuwa familia moja, hatuwezi kumdharau Pedro, lakini ameondoka, tunashukuru. Lakini huyu aliyebaki ni mwalimu ambaye uwezo wake ni mkubwa. Mimi nafahamu wachezaji wengi, kila mchezaji anamkubali na anamsikiliza. Mfuatilie vizuri, sio mbishi. Mwalimu mkuu alivyokuwa akitaka kubishana naye kwenye masuala ya ushauri, alikuwa hawezi kuzungumza chochote, alikuwa anakaa kimya na taaluma yake.
Lakini leo tumekwenda kuona leo hii wale mashabiki wa Sure Boy wamemwona Sure Boy kaingia dakika 77 kama sikusahau, amepewa dakika nyingi za kutosha, amecheza vizuri. Wakina Emmanuel Mwanengo amepewa muda wa kutosha, lakini wachezaji viwango vyao vilikuwa vinaishia kwenye benchi. Lazima tuseme hawa ni wachezaji ambao katika uwanja wa mazoezi wanakofa kitu, lakini unapowaweka benchi, leo hii tumeona Sure Boy dakika za kutosha na ametoa pasi nyingi sana kwa Yao. Unamwona Yao Kouassi dakika zote amecheza. Wao walikuwa wanamtoa kwa sababu gani? Wakati mwingine hata kama hatujasoma mpira lakini tunauona Yao Kouassi ni moja kati ya mabeki bora kabisa ambao huwezi kuwaweka benchi.
Sawa kapteni, wapinzani wako wamekupata sasa hapo uwanja wa KMC na kesho atakuwa na mchezo pia wa ligi kuu Tanzania Bara. Faida ama hasara za Simba kuja kwenye huu uwanja wa KMC?
Faida hana, hilo jambo la kwanza. Faida itakuwa upande wetu sisi. Hasara itakayomkuta Simba, I swear brother, Simba kama alitukimbia sisi katika uwanja wa KMC, nawaambia yale majeshi, wale watu wazee wa kazi wanajijua, fanyeni kazi yenu.
Nawarudisha.
Hawa wanatakiwa kurudi walikotoka. Wakati tuko wote Chamanzi walitukimbia, wakaja hapa. Tulivyofika, siku zote mfalme ni mfalme, sio? Umeelewa? Wanakuambia Waswahili, panya alipo paka hakai. Sasa sisi ni paka, wamekuja wataondoka wenyewe. Mimi nakuhakikishia wanaondoka, hawatamaliza msimu. Ni mawili, watukabidhi ubingwa hapa hapa KMC au waendelee kukaa huko huko, tuendelee kuusaka wote kwa pamoja. Mimi naamini yani hawatacheza mechi tatu hapa bila kusuruhu, bila kupoteza. Tuamini sisi, wametukuta huku, tunajua wamekuja kwa sababu za kifitina. Uwanja wa Meja Jenerali ni uwanja ambao una matumizi na unaendelea. Kwani bodi ya ligi wamefungia?
Hapana.
Hawajafungia, si unaendelea kutumika? Kilichowatoa kule kuwaleta huku nini? Kilichowatoa huku kuwapeleka kule nini? Sasa kilichowatoa hapa kuwapeleka kule ni sisi. Kilichowatoa kule kutufuata huku ni kwa sababu wanajua muda wote tunakabidhiwa ubingwa. Wanataka kuja kukitia kitumbua mchanga. Tuwaambie, yani kitumbua kiingii mchanga, mtaingia nyinyi mchanga. Yes.
Shukrani sana.
Kizinga mnatumika Kizinga.
Tunatumika. Tunatumika na nini?
Kwa maana kocha barua haijatolewa, nyie tayari mshanda kelele, kocha aondoke, baadaye barua inatolewa. Mnatumika Kizinga, my friends.
Kwanza tuwasaidie wale ambao walikuwa wanadhani kwamba mashabiki na wanachama wa Yanga almaarufu kama ma-influencers wa Yanga kwamba tunatumika kwa sababu tulipaza sauti kuhusu mwalimu aondoke na maamuzi yakatolewa. Tuhakikishie kwamba sisi hatutumiki, ila viongozi walikuwa wanaona kile kinachoendelea. Sawa, ukimsikiliza juzi afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe amezungumza vizuri sana, na wale wote ambao walikuwa wana doubt wamekwenda kupata majibu ya kile ambacho Ali alikuwa anakizungumza. Kwa hiyo tuwaambie sisi hatutumiki, lakini tulikuwa tunauona mpira na tulikuwa tunaona maamuzi ya mwalimu.